Kuna kitu utafanya mwanadamu asitoe ndoa. Hauna unanisema na nimekuzidi kwa kila kitu, ndio kitu sichokijua. Nilituma na kutolea karatasi likuzingua. Haimezeki. Chuma kwa chuma. Najua na sikwambii. Ile watu hufanya wakajipa na sikwambii. Sikwambii. Najua na sikwambii.
Heyo, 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 heyo.
Yes, sir.
Kali mkuu, kali.
Kali iko na wakali.
Nzuri ni nzuri.
Nzuri iko na wazuri.
Bonge la kazi mzee.
Bonge la kazi iko na wakali wa kazi.
Yeah. Yeah.
Na kwa wakali kazi ndio sisi hapa kina Billion Boogie.
Ndio hivyo sasa.
Yeah.
Heyo, heyo, heyo. Hapa ni ndani ya CB Media TV 254. Hapa ni nyumbani kwa wasanii na hii ni Sauti ya Sanaa. Hapa ndio tunazungumzia wasanii. Wasanii ambao ni ibuka, wasanii ambao wamefika level ya wastani, wasanii ambao wako top kwenye game. Na leo hii kwa nyumba niko na mgeni. Mgeni mwenyewe nani? Billionaire Boogie ndiye ako na sisi.
It's your boy Black Nambari.
Karibu, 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 karibu ndani ya CB Media TV 254.
It's your boy Black Nambari. Billion Boogie machocho ya Clinic Soldier, one of the best rappers in Africa. Nazidi maarifa kileta afya. Wanachukua nale tabu kila nguvu. Ajua mtani nusu ni Boogie ndio chafu. Haimezeki hii ni chuma kwa chuma. Damu nijue sije kusota, damu za nusu kukataliwa. Damu tena kikata mimi na kasoro. Wacheni watu wazuri kwa maana falme Boogie wao. Haimezeki hii ni chuma kwa chuma.
Wataona moto.
Wataona moto wanangu.
Napenda vibe yako.
Yes.
Napenda vibe. Hebu tueleze bana.
Yes.
Boogie ni nani? Billionaire Boogie ni nani?
Boogie ni msanii, rapper, mzaliwa wa Kenya, place inaitwa Kilifi Takaungu.
Maeneo ya pwani.
Maeneo ya pwani ya Mungu wala. Kwamba mtunzi wa nazi kabisa wala.
Hebu tuingie sasa kwa mambo ya sanaa, manake hapa ndo nyumbani kwa wasanii.
Kabisa mwana.
Hapa ndo tunazungumzia mambo na sanaa, usanii sasa, music.
Yeah.
Kimusic sasa, wewe ni nani? Ya, katika game.
Katika game mimi ndo kusema kwenye game, mimi ndo rapa mwenye hakuna hajawahi kutokea. Sasa niko mkinikosa mimi hakuna rapa mwenye mtategemea.
Yeah. Kweli.
Mimi ndo si nimekuja okoa. Walai.
Napenda confidence yako, kwa unataka kupeleka game kwenye top.
Yeah, sio amelala, si nimekuja kuamsha.
Si ndio hivyo? Yeah. So ukipiga like umepiga kazi, piga kazi mingi, kazi mingi.
Yeah. Yes.
Hebu tuzungumzie kazi moja hii ambayo umetoka kuifanya sasa hivi.
Kazi inaitwa Sikwambii. Sikwambii ndo kazi nimefanya sasa hii, kazi mpya nimerelease.
Yeah. Yeah.
Sikwambii ni kwa sababu ya funza mtu, kama una vitu zako, unafanya, cheza chini ya maji, cheza chini.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu kuna watu wenye hata kuambia nilifanya njia hii ndio nikapata hizi vitu, hawawezi kuamini. Unapata? So itakuwa kama competition kwamba cheki mashindano kwamba cheki nimefanya hivi, nimefanya hivi, haiwezekani, wewe una majini nini?
Yeah.
Wewe ni Illuminati. Kuna watu wa believe in God. Unapata, wanaamini mafanikio. So mimi katika mishemishe zangu vile napiga nini, wewe kijana mdogo huwezi miliki kitu fulani, ndio kwamba cheki. Sasa ndio mimi nafanya hivi ndio namiliki hichi, nafanya hivi namiliki hichi.
Yeah.
Wewe waje wapinga. Kwa hivyo basi sikwambie ume ujanja yenye kufanya mimi.
Bonge la biti, bonge la hiti.
Kabisa mwanangu. Kabisa mwanangu.
Sasa kwa game kuna competition kubwa zaidi.
Yeah.
Billionaire Boogie, unaleta kitu gani mpya katika industry?
Yeah.
Manake kuna vijana wanakuja wanatoka shule, kijana anataka kushika mic.
Yeah. Au wanacheka mimi sishindani na mtu ametoka shule anataka kushika mic.
Nini kitakufanya ukue uko top?
Mimi nashindana na mtu ambaye ametoka kwenye ametoka anataka kubring kitu kipya kwa jamii, either kuelimisha, umenipata? Umenipata? Ama kuwaburudisha, umenipata?
Yeah.
Yeah, hivyo. Mimi nimekuja mimi naelimisha na burudisha kwenye muziki wangu. Na mimi ndo msanii mwenye katika ngoma moja napiga flow zaidi ya 100 katika ngoma moja, umenipata? Wewe sikwambii nimechanganya drill, nimechanganya drill na reggaeton. Umenipata? Ni flow vitu differ, huwezi hata ni kama mbe mimi Billion Boogie ndo nampa collabo Bugizi, ndo nampa collabo Unique Soldier, ndo nampa collabo Majojo, hizo zote ni majina zangu.
Yeah.
Ndo hivyo huwa najipea collabo mwenyewe kwa mwenyewe.
Okay.
Na iko hapo kazi inaumiza sana. Walai mimi sijaona mtu wa kushindana mimi. Niko unique kama jina langu. Walai.
Juu, juu, juu.
Hakuna ajaribu mtu. Walai. Si flow, si utunzi.
Yeah.
I'm the best by the way.
Okay, napenda vile flow yako iko ya ngoma.
Yes. Yeah.
Pia unajua unawakilisha katika Vile pia unadunga yani, unawakilisha man.
Walai.
Nzuri ni nzuri bana. Wacha tukubali.
Asante bro.
Sasa katika game tu bado.
Yeah.
Kuna zile kolabo ambazo maybe umeshapiga ama unatarajia kupiga hivi karibuni, kuna vitu vipya tunatarajia?
Yeah. Yeah. Yeah, zenye nimepiga naweza sema, lakini msanii yeyote akikwambia anatarajia, huwa hutarajii, kwa sababu ngoma kama waitunga yenyewe inakwambia hii ya mhitaji mtu fulani. Hiyo ngoma yenyewe yakwambia mimi namhitaji mtu fulani ndo akae hapa. Unanipata?
Yeah.
Ndio maana unaona mtu msanii yoyote, ukiuliza msanii yoyote kwamba ngoma kama umeitunga umelenga msanii alafu akataa ile collab, basi itakupatia shida kutafuta mtu anakaa kama yeye ndo akae kwa hiyo basi.
So kuna vile siku moja mbili tatu hivi umetafuta msanii alafu akapiga kona.
Mimi siwezi kataliwa na msanii yeyote collab. Sijawahi wala labda mtu sijafikia.
Vibe ni noma, hawezi kataa, sio?
Mimi nikikufikiria niki DM. Niki DM.
Ina flow ku flow. Yeah.
Hakuna msanii anaweza kataa collab na mimi.
So sasa hivi tunatarajia collab kama ya nani?
Sasa hii ni kwa sababu niko na hii na push, so lazima nishike akili yangu yote iko katika hii ngoma.
Kweli.
Kwa sababu kama unavyojua mimi ndo manager, ndo kila kitu kwenye muziki wangu.
Yeah.
Ukiona mimi ndo umeona timu nzima ya muziki wangu. Yeah. So kidogo ninapokuwa nafanya jambo langu, napenda kila kitu kuanzia hisia mpaka akili ikiwa katika muziki mpaka pesa niwekeze katika muziki.
Yeah.
So sasa hii kufikiria nitafanya nani collab mpaka niwe nimemalizana na hii ndo nione vibe na mimi huwa ni matukio yatakayotokea na kwa jamii naangalia sasa hii inataka nini. So hapo nikijua hizi ngoma zipo, nikijua hii ndio inahitaji jamii, inahitaji ngoma hii, ndio nita vibe nayo hapo, ndio nijue hii yataka msanii nani collab.
Kweli. Oh.
Yeah. But kama nilivyokuambia mimi mwenyewe naitwa Billion Boogie, Unique Soldier, Majojo.
Yeah.
So hao wote nikitafuta katika majina yangu na najipea collab mwenyewe, wakikosekana ndo nafikiria msanii mwingine kumpea. But collab zenye nimefanya zipo, nitaziongea.
Kolabo ni nyingi.
Yeah, zenye nimefanya.
So to expect kazi nyingi isipokuwa zile zenye ambazo umeshafanya, to expect nyingi zaidi.
Yeah. Yeah.
Nikikuja sasa, naomba nikuulize swali moja personal tu.
Yeah.
Una mpenzi?
Mimi mpenzi sina.
Mambo gani hayo sasa? Mambo gani hayo?
Ni kwa sababu swali mpenzi na biashara, sio biashara na mapenzi hakuna. So ukiniuliza mpenzi mahali kwenye niko biashara nitakujibu sina.
Nakubaliana na jibu yako.
Yeah, yeah.
Kwa sababu gani hauna mpenzi? Kwa sababu atazuia kufanya kazi yako ya kimuziki ama we hautaki tu?
Ni kama nimeliacha blank kwa sababu tuko kwenye biashara.
Yeah.
So ukiniuliza mambo ya mapenzi kwenye biashara, jibu lake nitasema sina.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu wasanii wengi unasikia wanasema mimi nafanya muziki lakini mpenzi wangu hawezi kunisupport bana. Wengi wanalia hata kushare tu ile hii kazi mpya, hebu share na marafiki vya hawawezi. So ndio maana hata nikakuuliza.
Huyo msanii aliyekujibu hivyo ni msanii ambaye hajajielewa, kwa sababu nimekwambia biashara huwezi changanya na mapenzi.
Kweli.
So ukija niuliza kuhusu mpenzi hapa, naweza kukwambia sina. Ikawa nimeongea ukweli, ama nikwambia niko naye, nikawa nimeongea uongo.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu ni mapenzi. Na mpenzi siwezi mwambia push kazi yangu, hayo haimhusu.
Yeah.
Mpenzi labda nimwambie password ya bank yangu akatoe pesa, hiyo ndio mpenzi, ndio kazi ya mpenzi.
Yeah.
Unapata? Ama nikutumia kwa namba gani, hiyo ndio kazi ya mpenzi. So tukija kwa muziki, mambo ya muziki ni muziki.
So mambo na muziki, line yako tu.
Ya muziki ni muziki.
So tukisonga kwa masuala ya international pale,
Yeah.
msanii gani ambao unaweza taka kufanya naye au wenye wako juu internationally, sasa tukivuka boda?
Tukivuka boda kufanya naye kazi.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu nimekuambia kuhusu collab, sasa hizi siongea, but kuna wasanii wenye nikiangalia kazi zao ni fiti.
Wale unatazamia kufanya nao kazi.
Yeah, natazamia kufanya nao kazi. Mwanzo nikisema best rapper in Africa, one of the best rappers in Africa. Nikikaa siku moja ningeenda Khaligraph. Yeah, alafu nione yes ni best rapper, yes ana flow, yes ni mwandishi, alafu nione kaataka si atatoka.
Kweli. Ana flow mbaya. Ni mnyama huyo.
Walai.
Ni kweli. Swali lingine ningependa nikuulize hivi kwamba muziki imeanza kukulipa?
Yeah. Yeah, mziki unalipa, japo pesa yenye nimewekeza kwa mziki haijaanza kurudi, but kuna vitu kama Skiza Tunes umenipata, hizo ma platform kama za hii DistroKid ndio imebeba Spotify, Audiomack, hiyo inaleta do, but si kama inayotoka, haijaanza kuleta ile do yenye inaweza Kusema yalipa ya.
Yeah. Haijaanza kurudi. Yeah. Yeah. Ile Ile kabisa. Sasa katika hapo hapo katika mapato sasa. Ile wakati sasa utakuwa umefika sasa kwenyewe inaingia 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 kuingia. Unataka kufanyaje na mapato yako? Ni kwenda Maldives out ama ni kuwekeza katika biashara?
Yeah. Kwa sababu yeah, kwa mfano mimi pesa yote naingia kwa mziki, siwezi ingia pesa kwa mziki alafu nikajenga ama nikaingiza kwa mziki nikafanya nini. Unajua kujenga ni hatua moja ya mtu mwenye akili ya kimaskini. But mimi nikipata hiyo pesa nitauwekeza kwa mziki tena, ili ndio hapo tunapata international ama national.
Yeah.
Unapata haitafutwi hivi hivi. Siwezi pata pesa kama milioni 1 kwa mziki nikawekeza kwanza kujenga. Hapana, kujenga kuna umri wako wa kujenga. Kujenga nyumba ya kuishi nini, but kama ni hizi ma BNBs nini na nini kwa biashara naweza nikafanya, but kujenga nyumba ya kuishi hiyo ni umaskini, kama kuzika pesa.
Yeah. Na maybe katika kuweka biashara?
Kuweka biashara ipo. Jambo la kwanza nitaweka biashara ya kuinua wasanii wengine, kwa sababu kwa mfano mimi nikwambia najisimamia kila kitu.
Yeah.
Mimi naona ugumu kwenye muziki. Hata mtu akikwambia kwamba nakulipia audio na video, nakulipia, afadhali alikwambia fanya audio na video nitakufanyia marketing.
Yeah.
Yeah, kuliko mtu akwambie nakulipia audio na video fanya, alafu akuache nayo ngoma, wala yeye mahali, ni kugumu huko nje.
Yeah. Okay, maanake nimekuuliza hivyo kwa sababu unapata msanii amefika kwenye game, mapato yana flow, lakini hakuna ile kuwekeza.
Yeah.
Like for example, like hii muziki ishe leo, kesho anaanza kuhangaika tena, manake ametumika kwa zile starehe za hapa na pale, unaona? So ndio maanake mimi nauliza like ukipata hii mapato utaenda hii direction ya kuwekeza ndio ije zaidi, ama ni kwanza kujipigia pole bana?
Yeah. Ndio hapo mimi nawekeza. Mimi ni mwanabiashara by the way. Mimi ni mwanabiashara, ndio maana nimekwambia kujenga ni kuzika pesa.
Napenda hiyo.
Kujenga nyumba ya kuishi ni kuzika pesa.
Yeah. Yeah.
But kujenga nyumba ya rental house, umenipata, kuanza label.
Hii ya kukodisha hii. Yeah.
Kwa mfano mimi niko na label yangu sasa inaanzisha, niko na watu but sijakaa nao fiti kwa sababu mimi mwenyewe bado natafuta connection, lakini msanii kama amepunguka mahali na najua hutafanya kazi na muongezea chochote afanye hizo production, sijaingia nao kwa mkataba, but mimi niko na label yangu inaitwa Wa Mapedeshe.
Yeah.
Yeah, Wa Mapedeshe.
Hebu rudia tena. Wama pedishe.
Hiyo ndo label yenye naanzisha. Umenipata? So nitakuwa na wasanii kadhaa na najua watafika mbali kwa sababu bado sasa hivi najifunza ile connection, vipi nitatafuta vipi show nini, umepata, na ili kuibiwa ni vipi.
Ya kweli.
Mtu anaweza kuwa afanya kazi fresh huko unajua kuibia katika sana, but ukiona msanii ameenda alafu ameshuka chini, mimi naambia wazee kwamba mziki uko na miaka yake. Umeelewa? Mziki una miaka yake. Msanii yoyote hapa Kenya ni miaka 3 ya kusumbua. Huko kwingine ile kimungu Mungu ni miaka 3, Mungu akupatia miaka 3.
Yeah.
Huko kwingine ni wewe ulijijenga kipesa ndio usukume na do. Usukume na do, hii mashowbiz na kila kitu ni do. But ukiona msanii ameenda alafu ameshuka ndio huo. Hata washamba pia huwa mastar. Kuna star lakini ni mshamba. Mshamba na do na ni star.
Yeah.
So hiyo siwezi, na hataki kufunzwa, hataki kutolewa makosa. But mimi ni mtu mwenye ukiniambia makosa, mimi sikasiriki.
Yeah.
Umeelewa?
So unakumbuka story ya Colonel Mustafa?
Yeah.
Colonel Mustafa amekuwa ni jina kubwa kabisa katika music industry ya Kenya, lakini mwaka jana iliibuka kwamba ako kwa mjengo hadi akaelekea kwamba wananchi wamshike mkono.
Yeah.
Ndio maana yake mimi nauliza kwamba uko katika laini ya kuwekeza?
Mwanzo kuwekeza vizuri ni kuwekeza kwa jamii, kuwekeza kwa wema.
Yeah.
Unaweza kuwekeza alafu vitu vichomeke, ukawekeza alafu ukajaibiwa.
Kweli.
Lakini ukiwekeza kwa jamii, kuna huyu umemwinua yuko kwenye maisha fulani mazuri, umeinua watu kadhaa, kila mtaa mtu ya kutambua kwamba yule amenisaidia mwanzo, mbali na kuwekeza kibiashara. So ukijiwekeza vizuri, hata haina haja uchangishe, hata hakuna atajua umeishiwa. Kwa sababu kuna wazee mwenyewe ikifika end month lazima aangalie, mzee za ni mdogo, lakini anakuita, cheki mzee, nakuweka kitu.
Yeah.
So hata kuishiwa huwezi jua, kwa sababu kuna watu umeinua, umejenga ile mizizi kwa umesaidia watu. Kuna watu wamesoma kupitia wewe, kuna watu wametoka hiyo maisha ya ghetto juu yako, umenipata?
Kweli. Yeah.
So ukiinua hao watu wakiwa juu, wewe ukishuka wanakuheshimu. Si mmoja mtu ya kuheshimu hata kama uko na maisha ya chini, hiyo si rahisi kuaibika.
Yeah.
But ile ukiwa star alafu mshamba na ustar wajibeba, mtu akikudm unamjibu kesho, simu fulani hupokei. Mimi hakuna kitu nashika haraka kama ni namba.
So kuwekeza vizuri, wekeza kwa jamii.
Ekeza kwa jamii, ishi vizuri na watu.
Umefanya kazi na Susumila, Kazi safi moja sana.
Nimefanya kazi ya collab zenye nimefanya so far na producer nimefanya na tuanze collab mwanzo. Nimefanya na Susumila, nimefanya na Dogo Richie, nimefanya na Trix, nimefanya na Regan Ndani, nimefanya na Majid, nimefanya na Shabiki.
Yeah. Yeah.
Yes, hao ndio wasanii wenye nimefanya nao collab. Ma producers nimefanya na Tokali, nimefanya na MED, nimefanya na J Crack, nimefanya na producer Bonga kutoka Tanzania.
Hao ni wale wakali wote.
Kutoka Tanzania producer Bonga. Hao ndio wakali.
Sasa hapo katika kwa Susumila,
Yes.
umefanya kazi na yeye.
Yeah.
Susumila anaweza chukua hii kazi afanye kuishare, aseme ukijana wangu huyu, hebu tazama kazi yake.
Yeah.
Unajua kuna wasanii ambao utafanya nao kazi alafu anakuambia we issue ya kupush ni pande yako.
Mwanzo yeah. Yeah.
Sasa Susumila anaweza push kazi yako.
Mwanzo hao watu wote nimefanya nao collab. Uzuri bado tuongea mpaka saa hii, si kwamba kazi ilienda ati ikatoka. Na Dogo Richi tuko sawa, umepata.
Kweli.
Susumila ndio mtu hata nikimtext hata waweza sema yuko hapo inbox yasubiri message yangu ijibu, umepata. Kama Regan pia yuapush kazi zangu, wote niko sawa na wao.
Yeah.
Na collab walisukuma kwa uwezo wao, kwa sababu mtu huwezi sema kwamba leo nimetoa ngoma, mimi niko na plan zangu natoa ngoma.
Kweli.
Mwanzo nashukuru wenye kama naachia collab wote waliniachia kama wiki ama wiki mbili mwezi bila kuachia ngoma.
Yeah.
Umepata? Na kupush mtu kazi sio yake, lakini kama akipost, umepata, akipush kadhaa kama siku mbili tatu ya kusaidia, hiyo ni poa.
Yeah. Kweli.
Umepata? Huwezi mwambia mtu hata aache, kwa mfano yotaka kurelease kazi yake ama kuna collab zingine, maana ni wasanii wakubwa wengine kama Susumila.
Yeah.
Yuache kuna collab amefanya na mwenzangu, umepata, style ya mpush. So zangu akisukuma siku mbili, ashukuru collab nyingine asukume. Mimi sina hizo lawama, umepata?
Yeah.
So wamefanya, wamecheza part yao wote wenye nimefanya nayo kazi.
Ni kweli kwa sababu wasanii wengi unapata wanalia kwamba amefanya kolabo na msanii ambaye ni top kabisa, lakini yule msanii hawezi msaidia ile kusukuma ile kazi.
Yeah. Yeah.
Unaona? Lakini nashukuru sana kama Susumila anaweza chukua muda anasukuma hiyo kazi.
Ningependa kuongea kitu kwa vijana wote ambao ndo wanachipuka kimuziki, wenyewe wako chini wanatafuta wao wakubwa, umepata?
Yeah.
Ile uki DM msanii, elewa kuna wasanii wadogo kama 100 ume DM the same time, umepata?
Aha. Yeah.
So si kwamba mtu kama uko idol ndo utaweza kulaumu mtu kwamba jana nilimtumia ujumbe hajajibu.
Yeah.
Lakini kama ni mtu wa kazi utajua huyu jamaa yuko busy, umenipata?
Yeah.
Alafu kuna vitu vyenye kufanyika chini ya maji kushinda hata collab.
Ni kweli. Yeah.
Umenipata?
Yeah.
Kama mtu akushauri, we cheki, miaka kama hii kilitokea kitu kama hichi, mimi nilikuwa niko hiyo age yako na muziki nilikuwa nimefikia hiyo hatua yenye umefikia, nilifanya kitu fulani. Umenipata? Uelewe yeye alikwenda mahali akachomwa na mwiba, lakini yeye hataki uchomwe ya kudirect mambo kuvyoga, umekanyaga tuseme, umenipata? So hiyo ni vizuri kama kushauriwa, umenipata?
Yeah.
Imeshinda hata collab. Kwa sababu collab yeza mfanye collab na msanii mkubwa lakini ibume, lakini ushauri ukifuata haubumi.
Kweli.
Unapata? So kuna vitu mob sana na tuache ujeuri kujibu wasanii wakubwa, umepata? Ama kujiona umetoka unaweza jibu yoyote msanii yoyote kitu chochote, umepata?
Yeah. Yeah.
Kwa sababu kuna hit song na ngoma ya kuishi.
Yeah.
Omba sana Mungu akupatie ngoma ya kuishi, kwa sababu hata ngoma mbaya kuhit, lakini ngoma ya kuishi kwenye mioyo ya watu ni ngoma yenye itajenga jina miaka yako yote.
Yeah.
Ikigongwa mahali, huyu msanii ni mkali.
Yeah.
Ya hivyo ndio naweza kusema.
Kweli. Okay. So kuna kazi ambayo sasa zinakuja, kazi mpya maybe kesho, kesho kutwa, next month zenye umepanga kwa line.
Ya sasa hii inapushi, kuna ngoma inaitwa na inaitwa Sikwambii. Ndio ngoma inaitwa Nasimama. Sasa hivi imetoa ngoma inaitwa Sikwambii yenye I think Monday tunaachia video.
Mande unawachilia.
Naachia video. Lakini sasa hivi nimeachia audio, na Monday tunaachia video.
Ah, hapo kazi bana. Sukuma kazi bana.
Chuma kwa chuma.
Si ndio hivyo?
Haimeze check. Wewe tunachoanjia kwenye hakuna njia sisi.
So ni hit after hit.
Yeah.
Hamna kutulia.
Chuma kwa chuma. Si wanaelewa?
Sasa katika mtandao, hebu ambia mtazamaji akupate vipi?
Yeah. B I L L I O N B I L L B I L L I O N B O O G I E Y, Billion Boogiey, all digital platforms. Napatikana kwa Billion Boogiey ndio jina. Chuma kwa chuma.
Billion Boogiey.
One of the best rappers in Africa.
Yes. Ingia pale kwa mitandao, uangalie pale kazi anapiga kama kazi. Yes. Hapa ni ndani ya CB Media TV 254. Karibu sana tena tena na tena.
Nimekaribia. Nimekaribia.
Nimeshukuru sana kwa sababu ya muda wako.
Yeah.
Till next time.
Haimezeki. Nitasema tu haimezeki. Maandalizi kila kitu. Nimependa hii media.
Nafurahia.
Sawa.
Thanks.
Tutafanya mwanadamu asitoe doa. Hauna unanisema na ndo kuzidi kwa kila kitu, ndo kitu sitokijua. Nilituma na kutolea karfasi likuzengua. Haimezeki. Chuma kwa chuma. Vile watu hufanya mambo yakajipa na sikwambii, sikwambii, najua na sikwambii. Vile watu hufanya